Luka sura ya 15 kwenye habari ya mwana mpotevu. Luka ile sura ya 15. Msomaji wangu unaweza kufungua kuanzia ule mstari wa 17. Luka sura ya 15. Bado leo tutaendelea kusalia kidogo kwenye ile habari ya mwana mpotevu. Tutatazama jambo moja la msingi kutoka kwa yule mpotevu, lakini pia tutatazama jambo lingine kutoka kwa yule mwana mkubwa. Haleluya. Nisomee ule mstari wa 17 peke yake. Luka sura ya 15. Luka sura ya 15. Una heri sana uliyekuja ibadani jioni leo. Kuna jambo Roho Mtakatifu anafanya jioni leo. Kuna jambo Roho Mtakatifu anafanya.
Luka 15
Luka 15
mstari wa 17.
mstari wa 17.
Biblia inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Ndio. Okay. Nani ana Biblia ya neno? Soma ule mstari wa 17 kwa tafsiri ya neno. Neno, soma.
Amina. Tasoma.
Pe mama hapo asome.
Anasema, lakini alipozingatia moyoni mwake akasema,
Lakini, asante, nilitaka sehemu ya kwanza. Lakini alipozingatia moyoni mwake.
moyoni mwake.
Lakini alipozingatia moyoni mwake. Jioni ya leo Roho Mtakatifu ananiambia kuna jambo juu ya eneo hilo. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni mwake. Sasa tafsiri hiyo kidogo kwangu inanipa ukakasi. Wangapi mnafahamu maana ya neno kuzingatia? Kuzingatia. Lakini alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake, alipozingatia moyoni mwake. Nikisoma Biblia ambayo ni tafsiri ya Roman Catholic au wanaita Biblia yenye vitabu vya Deuterokanoni, habari njema. Hii mara nyingi wanaitumia ndugu zetu wa Katoliki. Nataka usikie tafsiri iliyotumika pale ule mstari wa 17. Endelea kuweka mic yangu vizuri, punguza hiyo effect. Punguza kidogo. Ile mstari wa 17 inasema, kuna mtu umeipata? Kuna mtu na Biblia hiyo hapa? Hakuna. YouVersion, wangapi mnatumia YouVersion? Umefika kwenye tafsiri? Umefika? Soma ule mstari wa 17. Hebu peleka mic pale asome mstari wa 17. Peleka mic tafadhali. Quick. Hajapata, mbona bado anatafuta? Ananiambia alishapata na kati naona mtu anatafuta. Okay, soma. Soma mstari wa 17. Nataka usikilize kwa makini hapo.
Haleluya. Luka sura ya 17, hiyo version.
Sura ya 15 mstari wa 17.
Sura ya 15 mstari wa 17, Biblia inasema oh, sorry, ni inaenda kwa Kiswahili, ilikuwa iko kwa Kiingereza.
Ndiyo ya Kiswahili nataka ile version ya SCLDC 10.
S
CLDC number 10.
Yes. Biblia inasema alipoanza kupata akili
Alipoanza kupata akili
akafikiri,
akafikiri.
mbona hakuna wafanyakazi wengi wa baba yangu wanakula na kusaza, nami ninakufa njaa?
Okay. Nilitaka ulione lile neno anaposema lakini alipozingatia moyoni mwake, lina maana gani? Huyu anasema lakini alipoanza kupata akili, alipoanza kupata akili. Huyu ni yule mwana mpotevu aliyekwenda katapanya mali. Sasa kwa mujibu wa tafsiri hii, maana yake nini? Maana yake ni kwamba tokea siku ya kwanza mwana mpotevu alipoanza mchakato wa kupata kile alichoona anastahili kukipata, alikuwa hayuko katika nini? Alikuwa hayuko katika nini?
Katika akili.
Alikuwa hayuko katika akili. Sio, unaelewa sasa? Rudia ule mstari wa 17 wasikie.
Alipoanza kupata akili
Alipoanza kupata akili
akafikiri,
akafikiri. Shia hapo.
mbona.
Alipoanza kupata akili, koma, akafikiri, semicolon.
Yes.
Alipoanza kupata akili. Kwa hiyo toka unaposoma simulizi hii unatakiwa uelewe kabisa ya kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni mwana wa baba yake, na bado nilikueleza usisahau ya kwamba Biblia inamuita mwana pamoja na upotevu alionao. Tunaelewana sawa sawa? Usisahau ya kwamba bado anaitwa nani? Anaitwa mwana, lakini ni mwana mpotevu. Nikakwambia usije ukachanganya, kupotea kwake hakukuondoa sifa ya yeye kuitwa nani? Kuitwa mwana. Shika sana hilo. Kwa hiyo bado unaweza ukawa mwana ila ukawa nani? Mpotevu. Sasa ni nini kilichopelekea upotevu kwa huyu mwana? Tunakuja kupata siri ya kwamba kilichopelekea ule upotevu ni nini, au ni nini kilichosababisha mpaka aitwe mwana mpotevu? Unakuwaje mwana alafu saa hiyo unakuwa mpotevu? Haleluya! Maana yake ni kwamba akili yake ndiyo iliyoondolewa. Haleluya! Akili yake ndiyo iliyoondolewa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ufahamu na maarifa yake ndivyo vilivyopata shida. Tunaelewana sasa? Ufahamu wake na maarifa yake ndivyo vilivyopata shida, kwa sababu hatuwezi kusema ya kwamba alikuwa hana akili. Kwa nini? Kwa sababu mali alikuwa anaijua na alikwenda akapeleka ombi kwa baba yake akiwa katika akili. Lakini ni akili gani? Zilikuwa ni akili ambazo hazina ufahamu na maarifa ya kusudi la Mungu kwa wana. Zilikuwa ni akili ambazo hazina ufahamu na maarifa vilivyobeba kusudi la Baba Pa wana. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwana lakini ambaye hauna maarifa na ufahamu, ambavyo hivyo ndivyo vinabeba kulijua na kuliona kusudi la baba yako. Hallelujah.
Amen.
Kuna wimbo mmoja wa The Word and Miracles Band naupenda. Mmefanyika kuwa wana, si watumwa tena. I love that song. Kuwa mwana peke yake hakukusaidii. Tunaelewana sasa? Unahitaji akili yenye ufahamu na maarifa za wana wa Mungu. Usije ukasalia kuwa mwana alafu ukawa ni mpotevu. Ndio maana maandiko yanasema alipozingatia moyoni mwake akasema. Alikuwa anasema anamwambia nani? Saa anazingatia moyoni mwake kisha akasema. Alikuwa anasema anamwambia nani? Mwambie jirani yako ni jioni yangu ya urejesho wa ufahamu. Mwambie tena ni jioni ya urejesho wa ufahamu.
Ni jioni ya urejesho wa ufahamu.
Nisomee Biblia ya Kiingereza mstari ule. New King James.
NIV.
NIV, soma NIV sawa. 17.
When he came to his senses,
NIV anasema when he came to his senses,
he said,
he said. Asante, nataka tupate hiyo sehemu ya kwanza. When he came to his senses, that means he was out of his senses. Something took a son out of his sense. Kuna kitu kilichukua ufahamu wa mwana na akawa mwana asiye na ufahamu, na ile kukosa ufahamu ndiko kukampelekea kuwa mpotevu. Kwa hiyo mwana anapokosa ufahamu anakuwa mpotevu. Sasa utaelewa katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 maana yake nini? Soma pale. Yohana sura ya 3:16 ni aya kwa moyo ambayo nadhani ulimwengu mzima mnajua.
Amen.
Kila mmoja tusome aya kwa moyo. Yohana 3:16 tusome. 1 2 3.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Hata akamtoa mwanawe pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee.
Ili kila
mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
Asipotee.
Asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Amen.
Ili kila aaminie asifanye nini?
Asipotee.
Ili kila aaminie asifanye nini?
Asipotee.
Okay, nataka uelewe jambo kwenye mstari huo. Amesema ili kila aaminie asipotee. Asipotee. Kule kupotea kwa Kiingereza ametumia neno perish. Perish. Kwa maana ya kwisha. Asiishe, asiharibike. Bwana Yesu atusaidie. Asiishe, asiharibike. Alipoanza kupata akili, mwana mpotevu, maana yake nini? Alifika mahali akaharibika. Sijui unanielewa sasa. Alifika mahali akapotea.
Na kilichopelekea ule uharibifu, alikosa ufahamu sahihi juu ya maisha yake kwa Baba. Nimekwambia jioni ya leo ni jioni ya nini? Ni jioni ya urejesho wa ufahamu wako. Urejesho wa ufahamu wako. Na saa ufahamu wako unaporejea, ukapata akili, ukapata akili, kila kilicho halali yako kinarejea. Haleluya.
Amina.
Kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu. Inawezekana ukawa ni mwana lakini kuna vingi umepoteza kwa sababu ni mwana aliyepotea. Na nimekwambia kilichozaa upotevu kwa huyu mwana ni kukosa maarifa ya usalama wake, ya utajiri wake, wa haki yake na maendeleo yake chini ya baba yake. Ndio maana akaenda kwa baba akasema, naomba unipatie sehemu ya mali inayoniangukia. Naye akapewa, kisha akaenda akatawanya mali zote kwa maisha ya nini? Ya uasherati. Watu mnamuona, labda mnaona na akili timamu, yuko sawa sawa, lakini kumbe kwa mujibu wa mbingu huyo mtu alishapotea. Huyo mtu ameishaisha. Huyo mtu si yeye tena. Maana muda huo kwa mujibu wa ulimwengu wa roho hatembei katika akili iliyokusudiwa na Baba. Sijui kama unanielewa sasa.
Ndio.
Hatembei katika ufahamu, katika maarifa iliyokusudiwa na nani?
Na
Na Baba. Anaishi tu, anaishi tu, anaishi tu. Na kila mtu anaweza akamwona yuko sawa. Lakini je, saa hiyo baba anasema huyo mwanae yukoje? Naongea na wana jioni ya leo. Naongea na wana jioni ya leo. Makusudi yangu ninataka uweze kuona shida ya yule mwana mpotevu ilikuwa iko wapi. Shida ilikuwa katika kupoteza ufahamu. Alipoteza ufahamu wa yeye ni nani kwa baba na baba ni nani kwake. Kwa sababu unapokwenda kwa baba kisha ukachukua sehemu ya mali na kuondoka na kujitenga na baba, unajua maana yake? Maana yake ni kwamba umejitenga na chanzo cha mali zako. Haleluya. Kwa sababu baba maana yake chanzo. Father. Lile neno baba, wote mnaosemaga baba kama mjui maana ya baba, baba maana yake ni chanzo. Maana yake yeye ndiyo chanzo chako. Sio, unanielewa? Kwa hiyo anapochukua mali akaondoka, maana yake amejitenga na nini? Na chanzo cha utajiri wake. Sijui kama unanielewa. Amejitenga na chanzo cha mafanikio yake. Kwa hiyo yale uliyoyabeba yakiisha, kwa sababu chanzo kimekatika, unabakije? Unabakije? Lazima uhangaike kama mwana mpotevu, kwa sababu chanzo hakiachilii vitu ambavyo kinapaswa kufanya nini? Kuviachilia kwenye maisha yako. Chanzo hakipo tena. Haleluya. Na ndio maana tunapotaka kupata maji huwa tunakwenda kuyatafuta kwenye nini? Kwenye chanzo. Kwa nini tuyatafute kwenye chanzo? Kwa sababu tukiyachukua mbali na chanzo, hapa katikati anaweza akaja mtu akahamisha ile line. Anaweza akaja mtu akaenda kwenye chanzo akatega kule. Akitega kwenye chanzo, nyie ambao hamkutega kwenye chanzo mnafanya nini? Mnakaukiwa. Mnabaki kuhangaika, mabomba yana shida gani? No, mabomba hayana shida, ila shida ni kwamba mliyachukulia wapi? Hamkuyachukulia kwenye nini? Kwenye chanzo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa Kwa nini mwana akajitenga na chanzo? Nini kinampeleka akae mbali na chanzo? Ni kukosa ufahamu na maarifa ya kujua umuhimu wa chanzo, ya kujua mtu aliye katika chanzo ana faida zipi. Hawezi kukaukiwa, hawezi kupungukiwa, hawezi kula pamoja na nguruwe. Kwa hiyo unatolewa kwenye akili iliyo sahihi, unapelekwa kwenye akili isiyokuwa sahihi. Bwana Yesu atusaidie. Alipoanza kupata akili, alipoanza kupata ufahamu, alipoanza kupata maarifa, kujua maana ya chanzo, kujua nini kinapatikana kwenye chanzo chake, maandiko yanasema akawaza moyoni mwake, akawaza moyoni mwake. Maana yake ni kwamba ufahamu sahihi na maarifa sahihi vinapoondoka kwako au vinapoondolewa kwako, hauna jinsi yoyote ya kuweza kujisaidia mpaka utakaporejea kwenye nini? Kwenye chanzo. Haleluya. Lakini shida haiko kwa mwana mpotevu peke yake. Ninaiona pia shida hiyo hiyo ya kutokuwa na ufahamu sahihi na maarifa sahihi juu ya faida za chanzo ulicho nacho. Haiko kwa mpotevu peke yake. Tunaiona hata kwa yule mwana mkubwa. Hebu ngoja tukasome habari zake. Twende kwa yule mwana mkubwa. Soma kuanzia ule mstari wa 25, msomaji. Ile Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 25.
Biblia inasema, basi yule mwanae mkubwa alikuwa kwa shamba,
Inasema, basi yule mwanaye mkubwa alikuwa kwa shamba,
na alipokuwa akija na kukaribia nyumba,
na alipokuwa akija na kukaribia nyumba,
alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
akasikia sauti ya nyimbo na machezo.
Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini?
Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake nini?
Akamwambia, ndugu yako amekuja,
Akamwambia, ndugu yako amekuja,
na baba yako amemchinja ndama aliyenona,
na baba yako amemchinja ndama aliyenona,
kwa sababu amempata tena yu mzima.
Kwa sababu amempata tena yu mzima. Endelea.
28 nasema, akakasirika,
Akakasirika yule mwana mkubwa, Akakataa kuingia ndani.
akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Babaye akatoka nje, chanzo chao kikatoka nje kikaja kumsihi.
Ndio. Akamjibu baba yake akasema,
Akamsikiliza, sikiliza huyu mwana mkubwa. Sikiliza huyu mwana mkubwa. Yule mwana mkubwa wakati baba anamsihi aingie ndani na kufanya sherehe pamoja na watu wengine kwa ajili ya ndugu yake, akamjibu baba yake akisema,
tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii?
Tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii sasa. Sikiliza, anamwambia baba yake, ni kwa muda gani sasa toka nimeanza kukutumikia. Huyu ni mwana. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Halafu anamwambia baba yake, ni kwa muda gani sasa toka nimeanza kukutumikia?
Kukutumikia.
Unaweza ukaanza kuliona tatizo hapo.
Ndio.
Ni muda gani sasa toka nimeanza kukutumikia? Kwa hiyo muda wote ufahamu wa yule mwana mkubwa unasema yuko pale kwa ajili ya kufanya nini?
Kutumika.
Kutumika kwa ajili ya nani? Okay. Wanaofanya hivyo ni watu gani kwa mujibu wa yule mwana mdogo?
Tumwa.
Watu gani wana wajibu wa kufanya hivyo?
Tumwa.
Watumwa. Sijui unanielewa?
Amen.
Watumwa ndio wana wajibu wa kuwa na akili hiyo. Mwana unabebaje akili ya kwamba mimi hapa niko namtumikia tu baba? Yaani hana tofauti na nani? Na mtumwa.
Mtumwa.
Sijui kama unanielewa? Hana tofauti na mtumwa, kwa maana akili yake imebeba ufahamu ya kwamba yeye yuko pale kutumika tu, na kama yuko kutumika tu basi okay. Labda unaweza usinielewe, ngoja tuendelee kusoma.
Anasema wala sijakosa amri yako wakati wote.
Anasema wala sijakosa amri yako wakati wote. Maana yake nini? Anasema yeye na yeye kama vile watumwa wanavyoishi na kutembea chini ya amri na maagizo, na yeye hivyo hivyo. Sinaelewa sasa. Na ndio maana maandiko yanasema alikuwa ametoka wapi? Shamba.
Ndio.
Alafu anafika nyumbani anakuta kuna nini?
Kuna sherehe.
Kuna sherehe. Kwa nini baba hajakutwa shamba? Mwana akakutwa yuko shamba. Ndugu anarejea, yeye yuko wapi? Yuko shamba. Yuko anaendeleza tuna jitihada, anafanya kazi jitihada kama mtumwa, wala hana tofauti na watumwa walioko nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anatumia nguvu zake, anaendelea kujua hapa ninafanya haya ili kumpendeza baba, ninafanya haya ili baba afurahie. Okay, unaelewa, unaweza kuelewa akili ya huyu mwana mkubwa. Huyu naye anahitaji akili, maana hana ufahamu sahihi wa yeye ni nani. Hebu ngoja tuendelee kusoma.
Anasema wala sijakosa amri yako wakati wote,
Wala sijakosa amri yako wakati wote,
lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. You get it?
Amen.
Anamwambia baba yake, lakini hujawahi kunipa hata mtoto wa mbuzi nichinje nifanye furaha na ndugu zangu. Huyu maana yake anaishi chini ya utajiri, chini ya mali ambazo watumwa wana enjoy. Yule mdogo akasema, maana ni watumwa wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, lakini mwana haoni hata mwanambuzi wa kuchinja. Saa ambayo watumwa wanakula na kufanya nini? Na kusaza, mwana haoni hata mwanambuzi wa kufanya nini? Wa kuchinja. Yuko bize wapi? Shambani. Anafanya nini?
Analima.
Haleluya. Hana akili ya mwana huyu. Okay, hebu tuendelee kusoma.
Lakini alipokuja huyu mwana wako
Lakini alipokuja huyu mwana wako
aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba,
aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba. Okay, sikiliza akili yake. Alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako, sio vitu vyake. Yule mdogo alienda akasema, nipe sehemu ya mali yangu inayofanya nini? Hakumwambia baba naomba sehemu ya mali yako, alimwambia naomba sehemu ya nini? Ya mali yangu. Unaweza ukaelewa ya kwamba mwana katika maisha ya nyumbani alikuwa na ufahamu mzuri wa mali kuliko hata mkubwa. Maana kabla hajaondoka mali aliziita ni za nani? Za kwake. Alijua katika nyumba ya baba iko haki yangu inayofanya nini? Inayoniangukia. Lakini mkubwa hana habari hiyo. Haleluya.
Amen.
Yuko nyumbani ndio. Maandiko yanasema anatii kila amri, anatii kila oda, anafanya, lakini kwa sababu yuko busy na kutii kila amri na kutii kila oda na kufanya kila jambo akifikiria kwamba baba yake atapendezwa na hayo, maandiko yanasema haoni hata mwanambuzi wa kufanya nini? Wa kuchinja na akafanya furaha na nini?
Na rafiki
Maana yake yumo ndani ya ufalme, lakini anaishi kama nani? Kama mtumwa. Sasa mtamuelewa Paulo katika Wagalatia ile sura ya 4. Siku zote mrithi awapo nani?
mtoto.
Nenda Wagalatia sura ya 4. Tutamalizia story hiyo, lakini ngoja tumsikie Paulo anachokisema kwa habari ya mrithi. Tusikie Paulo anasema nini kwa habari ya mrithi.
Lakini nasema ya kuwa, Galatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
Lakini nasema ya kuwa
Lakini nasema ya kuwa
Lakini nasema ya kuwa
mrithi wakati wote awapo mtoto
mrithi wakati wote. Listen that phrase. Sikiliza hiyo sentence. Mrithi wakati wote. Maana yake wewe kama ni mrithi, alafu wakati wote,
wote awapo mtoto
okay? Maana yake upo wakati wa kuwa mtoto na upo wakati wa kuacha kuwa nani? Kuwa mtoto. Lakini wewe kama umefanywa kuwa mrithi, alafu ukabaki kuwa mtoto wakati wote, maandiko yanasema hauna tofauti na nani?
wote tu,
Na mtumwa. Japo ni nani?
japo ni Bwana wa yote.
But japo ni bwana wa yote.
Huyu mwana mkubwa alikuwa ni bwana wa kila kitu mle ndani, lakini kwa sababu ni mtoto, okay, unaweza ukaona yeye ndiyo mtoto mkubwa, sio, unanielewa? Ndiye mwana mkubwa, lakini anaishi kwa akili ya mtoto, na hivyo kwa sababu anaishi kwa akili ya mtoto mchanga, yeye anakuwa sawasawa na watumwa, na ndio maana muda wake, akili yake yote ilishughulika kufanya kazi kama watumwa wa baba yake wanavyofanya. Hana habari ya kwamba yeye ndiye bwana wa kila kitu, na ndio maana hakuona hata mwanambuzi wa kuchinja, kwa sababu mrithi hawapo mtoto wakati wote hana tofauti na nani? Hana tofauti na mtumwa, japo ni bwana wa nini? Wa yote. Bwana Yesu atusaidie. Si kama uko unanielewa sasa? Kwa hiyo hata huyu mwana mkubwa ambaye ndiye aliyesalia ndani, amesalia nyumbani. Huwa ninawaambia sana Wakristo eneo hili, naambia kuwa makini sana. Unaweza ukahisi mwana mkubwa yuko salama, kumbe huyo ndio balaa zaidi. Na ndio maana utashangaa huwa kuna Wakristo wengi wanamlalamikia Mungu. Mungu, nimejitahidi, najitahidi kuishi kwa kufuata amri zako, najitahidi mimi sifanyi dhambi kama shetani, kama mtu fulani. Tazama ile fulani, unaanza kumpa Mungu matukio ya watu wengine. Huyu anaishi hivi, huyu mbona alishafanya hivi, huyu mbona alishafanya hivi, lakini tazama maisha yake, mbona yeye unafanya hivi hivi? Mimi ambaye Mungu ninakutumikia usiku na mchana, ninatoa jasho langu, ninatumia nguvu zangu, sio? Unanielewa sasa? Tunao wana wa namna hiyo wengi sana katika nyumba ya Baba, wengi sana wanafikiria ya kwamba watapata favor kwa Baba kwa sababu ya yale wanayoyafanya, na wakati Baba yuko pale kusubiria wapate akili, wajue wao ni akina nani na wao wana uwezo wa kufanya nini. Si kama unanielewa sasa? Ndicho kitu Baba anasubiria kwa mwana mkubwa. Kwa aliyepotea Baba yuko anatafuta usiku na mchana, anangojea akitazama siku moja atakuja, na ndio maana akabaki na sifa ya kuitwa mwana, lakini bado hata huyu aliye ndani, kumbe Baba ana shida naye. Baba bado anasubiria huyu aliye ndani na yeye atoke kwenye akili za nani? Za mtoto mchanga, ambazo ni akili za mtu gani? Za mtumwa. Kwa hiyo unaweza ukawa kanisani miaka 40, miaka 20, miaka 30, miaka 10 toka umeokoka, lakini unaishi kwa akili ya mtoto mchanga, akili ya mtumwa. Nilishawambia ndio maana kuna Wakristo walio wengi hawafurahii wokovu. Ukiwaambia watu wokovu ni raha, wala sikia, ukiwaambia Wakristo ya kwamba wokovu ni furaha, sikia, watakuelewa wachache. Palipo na Wakristo 100 wanaweza kukuelewa wawili. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wana struggle, wanatumia nguvu kubwa sana kuwa Wakristo. Hivyo unanielewa? Wanatumia jitihada kubwa sana kuhakikisha eti wanalinda ushuhuda wa kuwa Wakristo. Wanalinda ushuhuda. Unalindaje ushuhuda ambao ni asili yako? Kitu kikisha kuwa asili yako, unalindaje? Ni unatakiwa kuishi sawasawa na asili yako ilivyo. Maana yake wewe unayeishi kwa kulinda, kuna kitu hujajua bado. Kuna maarifa unatembelea isiyokuwa sahihi bado. Pamoja na kwamba uko ndani, haujaenda nchi ya mbali, haujatoka kwenye chanzo, lakini hauchukui na haunufaiki na faida za nini? Za chanzo, kwa sababu bado haujafanya nini? Haujapokea maarifa. Haujapokea nini? Maarifa. Sikiliza. Akamwambia, hujanipa hata mwanambuzi nikachinja nikafurahi pamoja na rafiki zangu. Tena tukamalizia story ile.
30 nasema, lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba,
aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba,
umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Akamwambia,
sikiliza maneno ya Baba. Nataka kila mmoja asikilize maneno ya Baba jioni leo na yakusaidie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aha.
Mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote.
mwanangu, Wewe u pamoja nami siku zote.
Na vyote nilivyo navyo
na vyote nilivyo navyo Maana yake ni vyake tokea lini?
ni vyako.
Tokea siku ile Baba aliposema?
Hapana.
Tokea siku zote.
Ndio.
U pamoja nami siku zote. Na hizo siku zote vyote nilivyo navyo ni vya nani?
Ni vya kwako.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka,
Very good. Alikuwa amekufa naye amefufuka.
Ndiyo, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Alikuwa amepotea naye ameonekana.
Amen.
Sio, nasikia baba anashangaa, anasema ndio, uko pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vya nani?
Ni vya kwako, ni wa kwako, kwako.
Watumwa nilio nao ni wa nani? Mashamba nilio nayo ni ya nani? Huna haja ya kwenda kutoka jasho shambani. Oh my Lord, my God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza ukaiona shida ya ufahamu kwa mwana mkubwa. Baba inabidi atumie nguvu kuhakikisha na yeye anapata nini? Akili. Sio, unanielewa?
Amen.
Baba anatumia nguvu kubwa kuhakikisha na mwana mkubwa anapata nini? Akili. Akili ya kujua ya kwamba muda wote ulioko pamoja nami, vyote nilivyo navyo ni mali yako. Hauna haja ya kutafuta mwanambuzi wa kuchinja. Hauna haja ya kutokuwa na furaha na amani. Hauna haja ya kutokufurahia. Kuna Wakristo wengi wamekaa kwenye eneo hilo, maelfu hawajui ni vitu vingapi ni vya kwao. Wana urithi mkubwa, lakini wanaishi kama watumwa. Jioni ya leo akili yako inarejeshwa.
Amen.
Jioni ya leo ufahamu wako unarejea, na ufahamu wako unaporejea, kila urithi wako unarejea na wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Yes, ni jioni ya urejesho. Nimekuambia ni jioni ya nini?
Ya urejesho.
Ni jioni ya urejesho. Tunakwenda kurejesha. Tuko hapa kurejesha, kumrejesha kila mtu kwenye ufahamu ulio sahihi, kurejesha kila mtu kwenye maarifa iliyo sahihi, kurejesha kila mtu kwenye eneo lililo sahihi, kurejesha kila mtu kwenye alama iliyo sahihi, ili walioko ndani ya ufalme wafurahie wokovu. Maandiko yanasemaje katika Warumi? Nadhani ni sura ya 14. Hebu twende pale. Maana ufalme wa Mungu si kula na nini. Okay, go there, go there, go there, go there. Nenda pale. 14, 17.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Okay, rudia tena pale taratibu.
Warumi 14 sura ya 17.
17.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, righteousness, sio justice, ni righteousness, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
bali ni haki na amani, ndiyo, na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Amen.
Ngoja nikwambie, kuna watu toka wameokoka hawajawahi ipata furaha katika Roho Mtakatifu. Je, kama unanielewa sasa?
Amen.
Wanaishi kama mwana mkubwa ndani ya ufalme. Anaposema si kula wala kunywa, maana yake anakuonesha kwamba ufalme wa Mungu ni zaidi ya maisha yako ya mwilini. Ni kama vile kukwambia maisha yako ya mwilini si kitu ukilinganisha na maisha ya ndani ya ufalme ambao uko ndani yake. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake.
Na haki yako
Na hayo mengine yote mtafanya nini?
tazidishiwa.
Mtazidishiwa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, yeyote aliye ndani ya ufalme, unaweza ukaona jambo la kwanza la msingi unapaswa jua, acha kuishi kama mtumwa. Jua ya kwamba umefanywa kuwa mwenye haki mbele za Bwana.
You have the right standing with God. Maana yake ni kwamba hakuna shida kati ya wewe na nani? Kati ya wewe na Baba. Kwa hiyo acha maisha ya Ukristo wa wasiwasi, Ukristo wa jitihada za kujichosha. Relax in the kingdom. Relax. Tuna Wakristo maelfu kwa mamia hawana furaha. Ukiwatazama wanakwenda makanisani utahisi wana furaha, lakini hawana furaha. Wamejaa majungu ya umaskini, majungu ya mateso, majungu ya magonjwa, wanahangaika, fikra zao hazitulii, yani hazijatulia. Na ndio maana wakisikia habari yoyote mbaya kuhusu mpendwa mwenzao, sikiliza, unajua wanakuwa wakali sana. Unajua wanakuwa wakali sana. Sikiliza, kinachowapa ukali nataka ukijue leo ni ugumu wanaopitia katika wokovu. Kwao wokovu si furaha, kwao wokovu si amani, kwao wokovu ni mzigo. Sijui kama unanielewa. Achana na wokovu wa mzigo. Kwa nini wokovu ufanyike kuwa mzigo? Na kati Yesu alishasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kufanya nini? Mnaosumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nani? Nami nitawapa pumziko. Kwa Yesu ni pumziko, kwa Yesu ni amani, kwa Yesu ni furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini nakwambia ukweli, Wakristo wengi hawajapumzika, Wakristo wengi hawana amani, Wakristo wengi hawana furaha. Na baba anashangaa, ni nini huyo? Kwa nini hana amani? Kwa nini hana pumziko? Kwa nini hana furaha? Na ndio maana huwa anasema kuwa makini sana na aina za maombi unaomba, kwa sababu kwa sisi wengine tunaposikiliza jinsi unavyoomba tunaelewa wewe ni Mkristo wa namna gani. Tunajua huyu hana tofauti na yule mwana mkubwa, yuko ndani ya baba, yuko katika nyumba moja, lakini hajui kama ndiye anayemiliki vyote. Anaishi kwa nguvu kubwa, anatumia jitihada kubwa. Oh, jioni leo urejeshewe akili na ufahamu sahihi, ili ukaione furaha. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika nani?
Roho Mtakatifu.
Katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Yote ni katika Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Yote ni katika Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Jifunze sana kuwa mtu uliyejaa Roho, maana ni kwa huyo tunapata maarifa na ufahamu. Maana ni kwa huyo tunapata mafunuo ya mambo yaliyopo, yaliyokuwako na yatakayokuwa. Kwa nini ukose amani? Kwa nini ukose furaha? Kwa nini usiishi maisha ya ushindi? Unatembelea ufahamu gani? Unahitaji urejesho. Chochote kilichoshika maarifa yako, chochote kilichoharibu ufahamu sahihi wa ufalme ndani ya maisha yako, na kiharibiwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nimekwambia una faida kubwa uliyekuja kanisani jioni ya leo, maana ni jioni ya urejesho.
Amen. Amen.
Sema ni jioni ya urejesho.
Jioni ya urejesho.
Nafasi yangu inarejea,
Nafasi yangu inarejea.
akili yangu inarejea, ufahamu wangu unarejea, maarifa yangu inarejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Akili yangu inarejea. Ufahamu wangu unarejea. Maarifa yangu inarejea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Afya yangu inarejea, utajiri wangu unarejea katika jina la Yesu.
Afya yangu inarejea. Katika jina la Yesu.
Okay, simama tufanye urejesho. Simama, ni jioni ya urejesho. Shatara maragada rikatela basakadayama raiseketla pasaredia patosakai lantorabia kadosh rikatala badaba janta kaprosodea bashante kelia makera sakata badayaga teli paranta takadaba sakatayama rikatosha kada tema sakada ridedesia kantatai. Kwa sababu ya somo la jioni ya leo nitaimba wimbo huu, na kila mmoja unapouimba wimbo huu Uimbe kwa maana ya kwamba ni shauku yako, kwa kuwa nimekuambia ni jioni ya urejesho. Nataka unaporejea nyumbani unarejea ukiwa umerejeshewa kila kitu. Akili sahihi ya ufalme inarejea. Haki zako ndani ya ufalme utaziona. Utukufu wako ndani ya ufalme utauona. Maarifa sahihi utaiona. Kibali chako utakiona. Yote yaliyopokonywa na adui utayaona katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Oh, sema ni jioni ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu, maana furaha yangu inakwenda kurejea na haki yangu ninakwenda kuitambua na uzima wangu ninakwenda kujua, kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, anakaa nami, anaishi nami, anatembea nami. Niko hapa jioni ya leo kwa ajili ya urejesho wangu, urejesho.